Uhali gani? Karibu katika sehemu ya 11 ya simulizi ya Mdunguaji wa Goma. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kwa 0758 57 36 60. Hii ni Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. WhatsApp tunapatikana kwa 0743 21 75 23. Sauti inapenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Alipohakikisha bastola imetimia kama alivyotaka, alivua fulana yake na kubakia na fulana nyepesi ya ndani. Ile fulana alipitisha kwenye dimbwi la maji, kisha alielekea kwenye nguzo ya umeme iliyokuwa mita chache iliyokuwepo pale na kuirusha. Nguzo ile ndiyo ilikuwa inasambaza umeme kwenye nyumba aliyotaka kuivamia usiku huo. Kwa kutumia nguvu kiasi, alirusha ile fulana yake na ilienda kutua kwenye nguzo umeme na pale zilipounganika nyaya. Kwa kuwa kulirushwa fulana yenye maji ikaenda kuzinga maungo ya umeme, umeme ukautoki na badala yake ikawa kama zimeunganishwa hasi na chanya kwa pamoja. Kilichofuata ikazuka shoti kubwa na kufanya kukatika kwa umeme kwenye nyumba ya Papa. Aliruka na kukwea ukuta wa nyumba ya Papa, kisha alijiachia na kutoa ndani pole pole. Hakutulia, alijinyanyua kwa kasi na kuanguka upande mwingine, huku macho yake yakikagua walinzi mmoja baada ya mwingine. Walinzi ambao walikuwa wanashangaa kukatika kwa umeme huku kukiwa na cheche kwenye nguzo. Alihitaji nafasi hiyo adimu kwake. Haraka aliweza kuwapunguza kwa risasi mmoja baada ya mwingine bila kupoteza shabaha. Alirusha risasi zake huku akikimbia kwa kasi ya umeme. Sekunde 40 mbele alikuwa akitazamana na mlinzi mmoja ambaye alikuwa akishangaa wenzake walivyoanguka. Bila kuuliza, alimpiga ngumi kavu ya pua na kumvunja mwamba wa pua, kisha akamtandika makofi mazito upande mmoja. Jamaa aliingiwa na wengi. Funguo za nyumba ziko wapi? Akasema kuna mwenye funguo. Miguu ya kuku hakupoteza muda, alimvunja shingo. Kisha alikimbia kama ninja na kwenda kwenye mlango, akapachika plastic bomb na kuruhusu mlango kuweza kulipuliwa. Haraka aliingia ndani na kuanza kupanda ngazi kuelekea juu ghorofani, na sekunde chache baadaye alikuwa anakatiza kwenye korido huku akijaribu kukumbuka upande ambao kulikuwa na chumba cha Brigadier Generali Deonus. Alikipata na alipomulika mlangoni kwa kutumia penlight aliyokuwa nayo, aliona ulikuwa ni mlango wa kufungulia kwa nywila. Alitegemea kitu kama hicho. Haraka akatoa plastic bomb nyingine na kupachika mlangoni, kisha alisogea pembeni na kuacha mlango sambaratike. Aliingia ndani haraka haraka na kuyakumbuka maelezo ya Omega kuhusu chumba kile na mahala ambapo kulikuwa na kasiki. Alielekea kwenye kasiki kama alivyoelekezwa, na alipolipata aliingiza namba za siri likafunguka. Haraka haraka macho yake yalianza kutafuta viboksi alivyokuwa ameambiwa vina kilogramu 5. Kulikuwa na vikasha zaidi ya 10 na vyote vilikuwa na chuma kigumu. Alichagua viwili ambavyo vilionekana vina uzito na hivyo alivyokuwa ndivyo anavyovitaka. Alivichukua haraka na kufunga kasiki, kisha alitoka na kushuka ngazi. Alipofika chini alijikuta akipokelewa na mvua risasi. Haraka aliruka na kuangukia kwenye sofa lililokuwa sebuleni. Kisha aliangaza kumwona mtu aliyekuwa kinyata na kuingia ndani. Alijiinua kama tembo na kuruka sarakasi safi, huku akikwepa risasi zilizokuwa zikiachiwa na yule bwana. Alipotua chini, mikono yake ilikuwa imeshika kichwa cha mlinzi, kisha alimzungusha kama tufe na kumpiga teke la kifua na kumuondoa hai. Aliangaza huko na huko na kuhakikisha usalama wake. Alipoona kupo shwari na miili ya walinzi wale ikiwa chini, alielekea mlangoni na kutumia geti dogo kupita, kisha alijichanganya mtaani huku akiacha balaa kwenye nyumba ya Papa Deo. Mapambazuko yalimkuta akiwa amelala ndani ya Rosana Hotel. Alifumbua macho taratibu kutazama alipokuwa ameweka vikasha alivyoiba nyumbani kwa Papa. Hakuamini kama alikuwa amefanikiwa kuiba vikasha vile. Roho yake ilitamani kuvifungua, lakini kanuni yake namba 6 ilimnyima uhuru huo. Kanuni ilisema usifungue, usikague kitu ambacho hujaruhusiwa kufanya hivyo. Alipokumbuka kanuni hiyo, aliachana nayo, kisha aliamka na kuelekea kujisafisha. Habari kubwa ilikuwa ni mabomu kulipuka ndani ya kambi ya jeshi, huku kukiwa hakuna kifo wala majeruhi hata mmoja. Kilichotokea nyumbani kwa Papa Deo hakikugusiwa kabisa, huku vyombo vya ulinzi na usalama vikiwa vimetoa ahadi ya kufuatilia chanzo cha mlipuko huo ambao jeshi ulikana kuhusika nao. Aliingia tena mtandaoni na kutazama kama kulikuwa na mabadiliko yoyote ya ratiba ya waziri mkuu. Hakuna mabadiliko ya shughuli zilizokuwa zikiendelea ndani ya Goma kama kawaida. Kukaa navyo hapa vinaweza kuniletea shida, alikuwa anajisemea baada ya kutazama vile viboksi alivyoviiba kwa Jenerali Papa Deo. Lailat Deonos, alijisemea huku akitabasamu kwa furaha baada ya kuwa amelikumbuka jina hilo. Yaani kidogo ni msahau mtu, alijisemea huku akiviweka sawa vile vikasha.
Nimeviba kwa baba na vificha kwa mtoto. Aliangua cheko la dharau baada ya kujua ni wapi anaenda kufanya. Akachukua simu yake na kumpigia Lailat. Hello, Lailat. Ongea na nani? Lailat aliuliza kwa mashaka. Tabo Francis Mkorofi. Miguu ya kuku alijitambulisha. Wow, jamani, tangu juzi najiuliza kuhusu wewe. Aha, nakaribia niondoke. Sasa nimeona nikutafute angalau tuzungumze kidogo. Okay, ufanye jambo la heri. Sasa uko wapi? Niko hotelini, naweza kuja ulipo? Akaambia ya, nipo ofisini kwangu airport. Sio jambo baya nikikutembelea airport. Sawa, karibu. Nusu saa baadaye taxi ilikuwa inaingia uwanja wa ndege wa Goma. Dereva alikuwa amelipa ujira wake na kuondoka, huku akimwacha miguu ya kuku akiingia ndani upande aliopita wafanyakazi wa uwanja ule. Alielekea kwenye ofisi ya uhamiaji na kuomba kuonana na mkurugenzi. Dakika chache baadaye aliruhusiwa kuingia na kuonana na mkurugenzi baada ya kuwa taarifa yake imepokelewa. Alibeba mizigo yake na kuingia nayo ofisini kwa mkurugenzi wa uhamiaji. Alipokelewa kwa bashasha na Lailat ambaye alikuwa amependeza kwenye sare zake za jeshi la uhamiaji. Nimefurahi sana kuona Tabo, alisema kwa furaha huku akimpa mkono. Nimefurahi pia kukuona na nimekuletea zawadi pia, miguu ya kuku alisema huku akinama na kufungua mfuko ambao alivifungia vile vikasha. Aliinuka akiwa ameshika kikasha cha shaba. Kikasha kile kilikuwa kidogo cha kutosha kiganjani. Alimpa na kukaa kwenye kiti alichokuwa amekaribishwa. Lailat alipokea na kukifungua. Ghafla aliruka na kupiga yowe ya furaha huku akienda kumkumbatia miguu ya kuku. Machozi ya furaha alimtoka na kumkumbatia. Alikuwa amepewa saa ya dhahabu tupu, saa ambayo iligharimu $1,000. Umejuaje napenda hiki kitu? Ah, amna. Niliona tu nikuletee kitu ambacho kitafanya siku yako iende vizuri. Na ni kweli nilikuwa nimefadhaika sana hapa, lakini angalau nimefurahia. Walipiga story kwa zaidi ya dakika 10. Lakini kabla sijaondoka kuna mzigo wangu hapa. Naomba unihifadhie ofisini kwako, nitapitia siku nitakayoondoka kwa kutumia uwanja wako huu. Omba kingine Tabo. Hapa mzigo wako utakaa kwa usalama na utachukua siku yote utakayojisikia. Basi nashukuru sana, uwe na kazi njema. Na kwako pia, Lailat alisema huku akijishika kifua baada ya kuwa amebaki peke yake ofisini. Hakuamini kama duniani kuna vijana na moyo namna ile. Alifungua zawadi yake kwa mara nyingine na kuitazama. Alitabasamu na kuhisi alianza kumpenda yule bwana. Anampenda, lakini anamjua. Wakati Lailat anapambana na hisia za mapenzi, miguu ya kuku yeye alikuwa anaingia kwenye chumba chake kwenye hoteli ya Rozano. Baada ya kuingia alivua shati na kulitupia kitandani, kisha alivuta begi lililokuwa vunguni na kulifungua. Alitoa vipande vingi na kuviweka kitandani, kisha alianza kuunganisha kipande kimoja baada ya kingine. Aliunganisha ndani ya dakika 5 hadi alipokamilisha bunduki ya kudungulia. Alipomaliza alichukua risasi mbili alizokuwa amebeba na kuziweka kwenye bunduki ile. Kisha alisogea naye dirishani na kukunjua egemeo lake na kuiweka chini. Kisha yeye alienda kuchukua lenzi na kuja kuipachika kwenye bunduki na kuvuta kiti na kukaa. Alitazama saa yake na kuona ilikuwa ni saa 9 kasoro dakika 10 mchana, dakika chache kabla ya waziri mkuu kuhutubia. Kisha alichukua kiona mbali na kuanza kufuatilia kilichokuwa kinaendelea uwanjani. Mkutano ule ilikuwa ni wa kisiasa na waziri mkuu alikuwa na mnadi mwanachama mtiifu wa chama tawala. Kabla waziri mkuu kusimama, alikuwa anazungumza ni mwanachama mwenyewe ambaye aliitwa Leti Kimirimana, aliyekuwa anatangaza nia ya kugombea uwakilishi wa mji wa Goma na jimbo la Kivu ya Kaskazini kwa ujumla. Leti Kimirimana alikuwa ni miongoni mwa wale watu wanatakiwa kuondolewa. Wakati Leti alipokuwa akihutubia, ilikuwa rahisi kumuondoa, lakini aliacha kwa kuwa alitaka kufanya tukio kubwa zaidi ili kujipunguzia kazi. Saa 9 kamili waziri mkuu alisimama na kuanza kuhutubia, na nyuma yake alikuwa amesimama Tatu Banenga, mlinzi wake wa kuaminika. Ilikuwa ni kawaida kumwona waziri mkuu akiwa amesimama na mlinzi kwa nyuma yake, kulingana na tahadhari yote ya mashambulizi kwa wakati wote. Miguu ya kuku aliacha hotuba ikolee, kisha aliweka vyema silaha yake na kuanza kusoma dira, huku akitoa kulia kuelekea kushoto na kushoto kwenda kulia. Aliinua uso wake kisha aliurejesha tena kwenye lenzi, huku akiwa amefinya jicho moja. Kutoka pale alipokuwa amesimama kushoto kwake alikuwepo Leti akiwa amekaa na tabasamu pana usoni. Kulia kwa waziri mkuu walikuwepo wapambe wengine, lakini nyuma ya waziri mkuu alikuwa ametulia Tatu Banenga. Kwa hesabu ya haraka ilitakiwa risasi ianze kulipiga bega la waziri mkuu ili imfikie mlengwa aliyekuwa nyuma yake. Kwenye bunduki kulikuwa na risasi mbili tu. Alivuta lenzi hadi alipokuwa Leti, kisha akahesabu ilimhitaji sekunde ngapi kuhamisha tageti ili azipate zote mbili. Alivuta pumzi, kisha aliondoa salama, kisha akamjaza Leti kwenye lenzi na alipojaa aliacha risasi. Kabla risasi haijatua tayari alikuwa ameshahamisha target na kuachia risasi nyingine.
Hakutaka kujua majibu yatakavyokuwa, alianza kukunja bunduki yake na kusambaratisha, kisha akaweka vyema kwenye begi na kuondoka kwenye ile hoteli. Alishuka chini bila wasiwasi na alipotoka getini aliita taksi na kuomba apelekwe kwenye kituo cha daladala cha karibu. Dakika chache baadaye aliachwa kwenye kituo cha daladala akisubiri magari ya kuelekea Ndugu wa Twana. Muda mfupi baadaye alikuwa kwenye daladala huku akishuhudia heka heka za gari za usalama na baadhi ya magari yakisimamishwa, lakini daladala ziliachwa zipite. Kwa nini? Kwa sababu maofisa waliamini mdunguaji hawezi kutumia usafiri wa umma, walijua atatumia usafiri wa dharura ili awahi kuondoka mjini Goma. Lakini hesabu zao zilikuwa haziko sawa, kwani mdunguaji alikuwa kwenye daladala akiwa hana wasiwasi. Miguu ya Kuku aliingia hotel la Pex akiwa na kofia kichwani. Kwa sababu ya mazoea yaliyokuwa yamejengeka baina yake na walinzi, hakuweza kukaguliwa. Alipita huku akitupiana maneno ya utani na walinzi. Alielekea chumbani kwake ambapo alijifungia na kujitupa kitandani, huku akiacha runinga ikitoa matangazo ya kifo cha Kimirimana Leti, huku wakisema waziri mkuu amenusurika kuuawa. Kitu ambacho hakujua ni kuwa mdunguaji aliamua kumchapa risasi ya bega waziri ili risasi mpate mlinzi wake. Risasi ilifanya kazi iliyotumwa, kwani ilipunywa bega la waziri na kupitiliza hadi kwenye mfupa wa bega la mlinzi wake. Risasi ilimvunja bega, lakini ilimpunyua waziri mkuu bila madhara makubwa. Zilikuwa ni hesabu zilizopikwa zikapikika. Miguu ya Kuku alijipongeza kwa kazi aliyofanya. Kuwaondoa watu watatu kati ya sita ilikuwa ni ushindi tosha. Tumbo lilimunguruma. Hapo ndipo alipokumbuka hajala toka asubuhi. Haraka alienda kuandaa chakula na kilipoiva alijipendelea hadi akashiba. Bila shaka kesho kutakuwa na ulinzi mkali sana huko nje na watu watakaguliwa hovyo hovyo, alijisemea huku akikaa kwenye sofa na kuegemea. Alikuwa na mawazo marefu hadi alipotolewa mawazoni na mlio wa jumbe kwenye simu yake. Alifungua na kukutana na ujumbe mbili. Ujumbe wa kwanza ni kutoka kwa Lailat akiomba kupigiwa, na ujumbe wa pili ilikuwa ni kutoka kwa Bob Brando. Alihitaji ujumbe huo kuliko kitu chochote. Kesho saa 2 tunaenda kwa Kanjubai. Ulisomeka hivyo ikiwa na maana kulikuwa na safari ya kwenda India saa 2 asubuhi. Miguu ya Kuku alikuwa amemwomba Bob Brando afuatilie habari zote zinazotoka ndani ya hospitali ya Dei. Kwake ilikuwa ni taarifa njema na lengo lake lilitimia. Hakuwa amemvunja bega kwa bahati mbaya, bali alimvunja makusudi ili apelekwe kwa Dr. Swai. Lakini alitegemea Dr. Swai angelishindwa kuunga mifupa ya bega kwa sababu alimpiga sehemu mbaya na ilihitaji usaidizi mkubwa ili kuiunga. Lakini alijipa matumaini kutumia njia nyingine endapo kusafirisha ingelishindikana. Kwa hiyo kusikia kuna kusafirishwa kwenda India, mtego wake ulikuwa umekubali. Alimhitaji tena Lailat kufanikisha mpango wake. Alimpigia. Walianza kuongea kirafiki, japo aligundua Lailat alikuwa amezama kwenye mahaba mazito naye. Siku zote alipenda kutumia udhaifu ili kufanikisha hitaji lake. Kwa kuwa alijua tayari amefanikiwa kumteka Lailat, alihitaji amtumie pasipo kujua. Kuna kitu naomba unisaidie Lailat, alisema. Nilikwambia kitu chochote. Kesho asubuhi nipitie hapo hotelini, nataka nikachukue mzigo wangu kwako niupeleke kwa mtu wa biashara. Oh, limepita na nitakupitia saa 1 asubuhi. Nashukuru sana. Basi uwe na usiku mwema. Lakini usisahau kesho nataka tutoke dina. Usijali, nitafanya hivyo. Simu zilikatwa, kila mmoja akifurahi upande wake, lakini kila mmoja alifurahi kwa kitu tofauti. Lailat alifurahi kwa kumweka karibu Miguu ya Kuku, lakini Miguu ya Kuku yeye alifurahi kupitishwa mitaani bila ukaguzi. Miguu ya Kuku alilala huku akiwa ameshapeleka kilio nyumbani kwa Leti na wafuasi wake. Saa 1 asubuhi ilimkuta akiwa nje ya hoteli akiwa amebeba begi lake mgongoni kama kawaida ili ajiandae kwenda kwenye kazi ya ujenzi. Muda mfupi baadaye gari mbili za serikali zilisimama kando yake. Alishuka Lailat akiwa na tabasamu mwanana. Aliposhuka walinzi nao walishuka na kumfuata nyuma. Walisalimiana kisha walipanda kwenye gari moja na safari ya kwenda uwanja wa ndege ilianza. Kama alivyokuwa amewaza ndivyo ilivyokuwa. Kulikuwa na ukaguzi mkubwa kwenye magari yote, huku wanaoshukiwa wakiwekwa pembeni. Gari la Lokwemo lilipita sehemu yote bila kizuizi. Huu ulikuwa ni ushindi wake. Alifurahi kimoyomoyo huku akimcheka Lailat. Miguu ya Kuku hakuwahi kuwa na mapenzi na mwanamke yote kwa sababu hajawahi kusema hisia zake hadharani. Lakini alikuwa anajua kuwatumia kila alipohitaji kufanya hivyo. Saa 2 kasoro 10 waliingia kwenye ofisi za uwanja wa ndege. Miguu ya Kuku alishuka akiwa na mabegi yake na kumfuata Lailat, na nyuma alifuatwa na walinzi. Lailat hakuwahi kujua kabisa kilichokuwa kwenye lile begi, na laiti angelijua, hakika angelijuta kumfahamu Miguu ya Kuku. Waliingia ofisini huku walinzi wakiachwa nje. Walipoingia, Lailat alimpa mizigo yake kisha akapiga story kidogo. Wakati alipokuwa akipiga zogo, simu ya Lailat iliita na alipokea. Aliongea kidogo kisha akasimama. Nisubiri, naenda hapo nje kushughulikia jambo fulani, alisema.
Na hiyo ndiyo nafasi aliyoitaka. Haraka alifungua begi yake na kutoa vilivyokuwemo kwa kasi ajabu na alivyounganisha. Dakika moja ilitosha kuiunganisha silaha yake, kisha alitoa risasi mbili na kuziweka. Alivuta pazia lililokuwa nyuma ya kiti cha Lailati na kubaki kutazama dirisha lenye vioo vyeupe. Alivuta kioo kimoja pembeni na aliweza kuona barabara ya kurukia ndege. Alitega bunduki yake huku akiwa ameifunga kiwambo cha sauti. Dakika chache baadaye aliona ndege ilikuwa inamilikiwa na Day Hospital ikianza kuungurumisha injini zake. Yeye alikaa tayari, na ilipoanza kukimbia alifyatua risasi moja ambayo ilienda kupasua kioo cha dirisha, na ilipoanza kupaa kwa shabaha ya ajabu alichapa tairi iliyoanza kukunjia ndani. Wasipofia angani watakufa kitua, alisema huku akianza kuvunjavunja bunduki yake kwa kasi. Dakika moja ilitosha kuirejesha bunduki kwenye begi na vipande vipande. Alipomaliza alirudisha pazia na kurudi zake kukaa kwenye kiti, huku akiamini risasi zote zitatoa majibu muda mfupi utakaofuata. Kwa kawaida ndege ikipata hitilafu yote angani, rubani huomba kuishusha hata kama sehemu atakayopata itakuwa na uwanja dharura. Hivyo baada ya kupiga dirisha, aliamini lazima rubani ataomba kushuka kwa dharura kama atawahi kugundua. Hicho ndicho kilichotokea kwenye ndege ya Day Hospital, ndege ambayo ilikuwa imewabeba Dr. Swai na Tatu Banenga, huku akiwa na wauguzi wengine wakielekea India kwa matibabu. Nusu saa baadaye Lailat alirejea akiwa mwenye tabasamu usoni. Nilikuwa na kikao na maofisa, kikao cha kila asubuhi, alisema Lailati na kukaa kwenye kiti. Walizungumza mambo mengi, kisha miguu ya kuku aliaga na kuondoka. Kabla hajaondoka, Lailati alimuita dereva wake na kumwambia mpeleke miguu ya kuku kwa siku hiyo. Lakini miguu ya kuku alitaka kufika salama Lapex Hotel na si vinginevyo. Dereva alifanya kazi yake na kumpeleka hotelini, lakini bado ukaguzi ulikuwa mkubwa mtaani. Miguu ya kuku alifika salama hotelini na kumruhusu dereva aondoke, yeye aliingia ndani na kujifungia. Mchana vituo mbalimbali duniani viliripoti kuanguka kwa ndege inayomilikiwa na hospitali ya mkoa Kivu Kaskazini. Taarifa ilibainisha kuwa hakuna mtu alikuwa ndani ya ndege hiyo ambaye alipona. Baadaye miguu ya kuku aliamka baada ya kulala kwa muda mrefu kufurahia alipokuwa amefanya siku hiyo. Alivyoamka akaamua kumpigia simu Bob Rando. Naondoka usiku wa leo, naomba nitumie usafiri wako. Naandaa sasa hivi na wakati wote nipigie. Bob Rando alijibu na kukata simu. Baada ya kuwasiliana na Bob Rando, alifuata begi lake la nguo na kupanga vitu vyake, kisha alichukua begi lenye silaha na kulifungua. Alitoa plastic bomb na kuweka C4 bomb, kisha alifunga vizuri na kulirudisha alipolitoa. Alichukua bastola yake na kufunga kiwambo cha kuzuia sauti, kisha akajaza risasi za kutosha. Alilala huku shahidi wote akiweka kwenye begi moja. Saa 3:30 usiku aliamka. Alijiandaa na kuchukua begi lake kulitia mgongoni na kuvaa barakoa. Alichukua lile begi lenye silaha zote na kusogea nalo dirishani, kisha aliruhusu lile bomu aliloweka lianze kufanya kazi ya kuhesabu dakika. Alipomaliza alitazama upande wa chini wa ile hoteli, aliona gari nne zikiwa zimeegeshwa huku walinzi wasio na idadi wakiwa wamezizunguka. Miguu ya kuku alitaka kuanzisha timbwili huku akiwa na nia kumuua Papa Deo ambaye alikuwa amegeuza ile hoteli ile kama makazi tangu nyumbani kwake kuvamiwe na jeshini kulipuke. Pia hakuwa na imani na maisha yake kwa sababu wenzake tayari walikuwa wameshakufa vifo tatanishi. Kitu ambacho hakujua ni kuwa mtoa roho alikuwa hapo hapo hotelini akiwa chumba kimoja pembeni yalichokuwemo. Wakati Papa akiwa ameshika roho juu juu, miguu ya kuku alikuwa anawahesabu walinzi kule nje, walikuwa ni wengi, lakini aliamini bomu lile la C4 ni bomu kubwa yenye madhara makubwa pia. Let's play, alisema huku akitupa lile begi kuelekea chini, usawa ule ule palipokuwa na magari ya Papa na walinzi wake. Sekunde chache baadaye mlipuko mkubwa ulitokea na kuleta mtikisiko mkubwa kwenye hoteli nzima, taharuki iliyojaa wateja waliokuwa vyumbani, huku wale waliokuwa kila huko chini wakiwa wameonja mauti, japo hawakuwa wengi kama ilivyokuwa kwa walinzi ambao walikuwa upande wa kupaki magari na wengine kwenye mlango wa kuingilia hoteli. Miguu ya kuku alikuwa ameshapiga hesabu namna atakavyoweza kuwa ndani ya muda kabla wanajeshi kutoka kambi ya Katindo hawajafika pale hotelini. Alishapiga hesabu ya kuwa iliwahitaji kutumia dakika 6 kuweza kutoka Katindo hadi pale hotelini, huku yeye akijipa dakika 3 tu kufanya kazi yake. Baada ya mtikisiko kutokea na kuzua taharuki, yeye hakujali mtikisiko, haraka alifungua mlango na kwa kasi alitokeza huku akiserereka kwenye sakafu. Wakati asereka, mikono yake yenye bastola ilikuwa na kazi ya kuhesabu walinzi, huku kila alihesabiwa alienda chini bila kutarajia. Hakuna aliyekuwa ametarajia uvamizi ule wenye mchanganyiko wa mlipuko, huku walinzi wakiwa hawana la kufanya. Wengine walikuwa hawajui silaha zao zilipokuwa na zimedondokea wapi. Miguu ya kuku yeye alikuwa anazidi kuhesabu vichwa kwa kasi kubwa, huku mwingine akiwapiga mateke na kuwasindikiza na risasi. Bastola yake ilisha risasi na haraka alichukua G36, bunduki yenye kumwaga risasi kama njugu. Alipiga risasi zisizo na idadi hadi kuhakikisha walinzi wamelala chini bila uhai.
Alitupa pembeni silaha zake ambazo hazikuwa na risasi, kisha akapaa juu na kupiga teke mlango alikusudia kusambaratisha. Haraka alijirusha ndani kama kambale, akikwepa risasi zilizokuwa zinamwelekea ambapo zilikuwa zinapigwa na mtu anatetemeka. Kwa kasi aliinuka na kwenda kumvaa mtu yule alikuwa anarusha risasi na alipiga mwereka chini, lakini kwa sababu alikuwa mjuvi wa mchezo Hapkido aliweza kusimama na kuinua mtu yule. Alimtandika vichwa vitatu na haraka, kisha akampiga tena risasi na mwereka hadi chini na kumuinua. Kisha alimtandika kifuti cha tumbo na jamaa alitapika maji tupu. Hakutosheka, alimuinamisha na kumpiga katikati ya uti mgongo na ubapa kiganja chake, na ukasikika mvunjiko wa kitu na huyo jamaa akanalia kwa uchungu. Bado miguu ya kuku kuridhika, alishika kichwa na kumpigiza ukutani na jamaa alienda chini akiwa kibudu. Miguu ya kuku alikuwa ametumia dakika 4 tofauti na hesabu zake. Haraka alitoka ndani ya kile chumba akimwacha mwanamke mmoja alikuwa kitandani akilia. Mwanamke huyu alikuwa ni Tasnizia ambaye alishuhudia kifo cha mbabe wake Brigedia Jenerali Deonus Mwanawasa. Miguu ya kuku ambaye alikuwa amevaa glove ili kutoacha alama, alivua barakoa yake na kuweka mfukoni, kisha alitumia ngazi kushuka kwa kasi kubwa huku akiwapita watu wengi ambao walikuwa wanakimbilia kujiokoa. Miguu ya kuku alipishana baadhi ya walinzi ambao walikuwa wanapanda kuelekea juu. Dakika 2 zilimfikisha chini baada ya kushuka jengo refu, akijichanganya na watu walikuwa wakipiga kelele, na alifanikiwa kutoka nje huku akipishana magari ya jeshi yakiingia pale kwa fujo. Alipofika nje, alianza kukimbia na kujichanganya mitaani huku akiwasiliana na Bob Rando ambaye alimwelekeza sehemu ya kumkuta. Alikimbia kwa dakika 10 na hatimaye alifika sehemu ambayo haikuwa na heka heka nyingi. Alisimama na kumpigia Bob Rando ambaye kuchukua muda mrefu akawa amefika. Alipanda kwenye gari akiwa na kibegi chake mgongoni na gari iliondoka kwa kasi kubwa kuelekea mtaa wa Laklamek. Dakika 10 baadaye walikuwa wanaingia kwenye nyumba nzuri ya kifahari. Haraka miguu ya kuku alishuka na kumfuata Bob Rando ambaye alikuwa ametangulia. Walienda kupanda kwenye helikopta ilikuwa kwenye uwanja mpana wa nyumba ile. Bob alimpa maelekezo rubani wake na kumruhusu miguu ya kuku aongozane na rubani hadi atakapoachwa na kuendelea na safari yake. Bob alishuka na helikopta ikapaa. Bob alibaki akitikisa kichwa na kumwamini sana miguu ya kuku, lakini hakuwahi kudhani ana balaa namna ile, mtu mmoja zaidi ya jeshi la watu 100. Wiki moja baadaye, Dar es Salaam. Mtu mmoja akiwa na begi mgongoni mwake alikuwa anatembea kwa kasi kubwa akitokea Boma. Hakujali jua wala hakujali joto mwilini mwake. Mtu yule aliishia kwenye jengo la mauzo ambapo alipitiliza hadi ghorofa ya 5. Huko aliingia kwenye ofisi za madini na maduka ya simu zilizokuwa kwenye hilo ghorofa. Alipofika alisukuma mlango na kuingia ndani, kisha akapita korido ndefu na kutokea kwenye ofisi zingine nzuri za kisasa. Aliingia kwenye ofisi hizo, alipokelewa na watu watatu waliokuwa wamevaa suti nyeusi. He is back, bwana mmoja alisema huku akisimama na kupiga makofi na wenzake wakafuatia. Balaa lako tumeliona kwenye TV. Kila siku ilikuwa lazima tuone balaa lako. Hakika unafaa kuwa among boys among men. Mzigo wenu nimeupata, miguu ya kuku alisema huku akiweka begi mezani. Haraka lilikuwa na kufunguliwa. Wote hakuamini walichokiona. Vikasha viwili vilikuwa vinawatizama. Hakika unastahili pongezi kubwa sana kijana. Huu mzigo una mali kubwa sana ambayo tulipigania na mwisho tulidhulumiwa na hawa jamaa ulopuruni, Omega alisema huku akikuna kichwa chake. Lakini hata wao bado wanawatafuta. Nilipokelewa mpakani na mtu mwenye picha zenu na alikuwa anaulizia makazi yenu. Kiufupi alikuwa anapeleleza. Mtu huyo nilimwacha kwa kuwa hakuwa kwenye orodha mlionipa. Jina lake anaitwa Zibwa Banda. Huyo tulimsahau. Lakini hatutishwi, kapumzike na tutakupa kazi nyingine siku nyingine tukigundua hila zake. Miguu ya kuku alitamani kujua chanzo cha yote ni nini, lakini kanuni namba 2 ilimzuia. Kanuni ilisema usiulize chanzo, pokea kazi, fanya kazi. Daima alisimamia kanuni zake, hakutakiwa kujua ugomvi wa hao jamaa. Alichotakiwa kufanya alishafanya, na ulikuwa wakati wa kuachana na hao na kuendelea na maisha yake. Alisimama na kuondoka bila kuaga, akawaacha wazee wakiwa wanafurahia baada ya kupata madini yale. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu ya Mdunguaji wa Goma. Usikose simulizi inayofuata kutoka hapa Simulizi Club.